Hii ni AYO TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Na moja kati ya taarifa iliyotufikia hivi punde ni ya kwamba aliyekuwa waziri wa fedha katika serikali ya awamu ya tatu Basil Mramba amefariki dunia leo Jumanne Agosti 17 mwaka huu jijini Dar es Salaam wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Regency. Taarifa ambayo imeenea kupitia mitandao ya kijamii ambapo AYO TV na millardayo.com tukathibitisha kutoka kwa mmoja kati ya wanafamilia ni kwamba Mzee Mramba amefariki dunia mapema leo Agosti 17 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Regency, huku taarifa hiyo ikisema kwamba ameugua kwa muda wa takribani wiki mbili.
Habari.
Naam, poleni kwa msiba. Unazungumza na Mika Ndaba, mwandishi wa habari wa AYO TV na millardayo.com. Pata taarifa juu ya kifo cha mzee wetu Mramba, taarifa ambayo imeenea mitandaoni. Nikapata namba ya simu, nikasema pengine nikupigie kama ndugu wa karibu ama kama ni mtoto ama mwanafamilia, tueleze juu ya taarifa hii pengine.
Ndio, mzee amejitoka
Lini?
leo alfajiri. Mimi mwanafamilia, yule ni baba yangu mkubwa,
Ni dada yake mkubwa.
baba yangu mkubwa kwa majina naitwa Edna Constantine Mramba.
Okay. Na pengine taarifa hii ambayo tumeiona mitandaoni juu ya kifo chake, ni alikuwa anaumwa kwa muda mrefu ama ni kitu cha ghafla?
Yaani kwa siwezi kuongea kakaangu.
Na okay. Na taratibu zikoje za msiba? Uko wapi?
Taratibu tutafahamisha baadaye, taratibu tutafahamisha baadaye.
Sawa. Kwa sasa hivi msiba uko maeneo gani labda pengine?
Yaani msiba tutafanya pale nyumbani Masaki kwa mzee,
Okay.
ndio na itakuwa ni wana asilimia kubwa ni wanafamilia.